Mwanga wa jua ulioleta matumaini. Makala hii imeandikwa nami Faraja Mamadoni na kusomwa nami Faraja Mamadoni. Kwa maoni, ushauri au maswali nitumie kupitia simu namba 07 42 47 46 95. Mwanga unapoanza kutawanyika huangaza nuru palipo na giza na kuonyesha vile vizuri na vikubwa ambavyo vilikuwa havionekani wakati wa kiza, kiza kinene. Hakika mwanga huo unatamani kujua. Mwanga huo ni Jumanne Sagini, mbunge wa Butiama. Hizi sio simulizi za Bunuwazi au zile simulizi za Alifu Lela Ulela ambazo zilikuwa na matukio ya kufikirika. La hasha, hii ni kazi inayofanyika na inayoendelea kufanyika. Kama walivyosema babu zetu, muungwana ni vitendo. Hakika na hada ya mja unena. Sasa tuangalie matendo ya muungwana huyu. Jumanne Sagini amekuwa taa inayomulika ndani ya eneo lake na mpaka maeneo ya jirani. Namaanisha ndani ya wilaya ya Butiama na nje ya wilaya ya Butiama. Alianza kwa kuikusanya jamii ya Butiama. Aliikusanya kwa pamoja kupitia michezo ambapo aliandaa kombe lililojulikana kama Sagini Cup. Vijana wakaona mwanga na kufurahia vipaji vyao, ambapo kata zote zilishiriki. Hakika huu ni mwanga unaofukuza kiza, kiza cha uzembe na kuleta matumaini kwa kila kijana. Hongera Baba Jumanne Sagini, wewe ni mkombozi wa Wanabutiama. Labda unaweza kusema na yapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Wala siyapaki mafuta kwa mgongo wa chupa, wala sina nia ya kukuvisha vilemba vya ukoka, kwani mwenye macho kauona mwanga na mwenye masikio kasikia watu wakiushangilia mwanga. Hakika wakulima nao walipewa mbegu, mbegu bora za mazao, ikiwemo zao la miogo, ikiwemo zao la miogo. Baada ya kilio cha muda mrefu kisha na kujikatia tamaa, lakini mwanga huu umewakomboa wakulima kutoka kwenye kiza, kiza kilichowasababishia wakulima uoga na kuogopa kulima zao la miogo. Lakini kupitia mheshimiwa mbunge, wakulima wamekuwa jasiri wa zao hilo na sasa wananufaika. Hakika wewe ni mwanga unaomulika kila idara. Elimu ni nuru, wengine husema elimu ni mwanga, lakini ndani ya wilaya ya Butiama mwanga ulitoweka, mwanga ulipotea. Matumaini yalikosa kwa watoto wa kimaskini.
Baadhi ya wazazi walishindwa kupeleka watoto wao shule kwa kuhofia gharama. Wengine waliwaacha watoto wao kwa kuhofia madarasa mabovu, kwa kuhofia miundombinu mibovu, ufifu wa walimu. Walimu walikuwa wachache, walimu walikuwa wamepungua, si wa masomo ya Kiswahili, si wa masomo ya kisayansi, si wa masomo ya historia, geography na chemistry. Bali wilaya ya Butiama vilio vya walimu vilisikika, lakini haukubaki nyuma. Ulionyesha mwanga uliopotea, uliopoteza matumaini yaliyokosa kwa watoto wa kimaskini, lakini uliwahakikishia kuwa elimu ni kipaumbele chako. Kuna watu waliwaza kuchangishwa hela ya maendeleo ya ujenzi wa madarasa, lakini wewe ulitoa mifuko 255 kwa ajili ya kuendeleza baadhi ya vyumba vya madarasa. Na ulipokuta wananchi waliposhirikiana na viongozi wa kijiji akiwemo diwani, iliwaongezea nuru.
Tunanunua.
Diwani ameleta sehemu ya ujenzi wa sekondari.
Diwani ameleta. Diwani wetu ameleta matofali mangapi?
Diwani wetu Ndio mchango wa diwani. Aliahidi tofali 3000. Sasa nafikiri
Na mimi nitakuongezea 1000. Nashukuru. Kwa hiyo ina maana site hapa mtakuwa na matofali 4000.
Uliwaongezea nuru iliyowapa tabasamu kubwa. Sitasahau siku ile ulipotembelea Bumangi Sekondari na kuwapongeza walimu na wanafunzi. Hakika uliwafanya watoe machozi ya furaha ambayo yaliwapatia matumaini ya kusonga mbele. Hakika wewe ni baba bora, haukuwaacha walemavu. Huku wewe ulipokuwa ukimpambania mtoto Baraka, mlemavu asiye na mikono, kupata haki ya elimu kama wengine. Upande mwingine, Mama Sagini aliendelea kukemea watu wanaowageuza walemavu kuwa mitaji na vyanzo vya kujipatia kipato. Hakika mwanga ulizidi kushamiri, sio kwa wanafunzi, hata walimu pia. Hakika wewe ni mwanga ung'ao. Mtu kwao huchezwa na mwenda kwao hafukuzwi, na chanda chema ndicho huvishwa pete, kama ilivyotanabaishwa na wahenga. Butiama tumempata wa kwetu, tumempata mzalendo, tumempata mzaliwa, tumempata mtetezi wa wanyonge. Hakika tumempata baba, baba wa Butiama, ambapo vilio vya wanabutiama vinakwenda kukoma kama siyo kupunguzwa. Anayezitambua shida zetu, anayetambua changamoto zetu. Nakumbuka baadhi ya miradi iliyosimama takribani miaka 10 kwa kusaulika na kukosa mwelekeo. Yeye kaisimamia na kupata mwelekeo na mwafaka mzuri. Maji ilikuwa ni tatizo, tatizo kubwa, licha ya kwamba halijaisha, ila karejesha matumaini kwa baadhi ya kata kama Sirorisimba, Buswahili na kata ya Buhemba. Wakati wakiendelea kumtua mama ndoo kichwani na kupumzika na safari ndefu ya kwenda mbali kufata maji na kazi ngumu ya kuvuta maji ya kisima kwa kamba, bado kuna farijiko linakuja la kupata maji ya Ziwa Victoria, na bado mradi unaendelea kutekelezeka. Wewe ni mwanga wa jua limulikao upande wote. Nitakuwa mvivu na mnafiki nisipokuita mtetezi wa wanyonge pale ulipofika kijiji fulani na kumwagiza mwekezaji fulani Kushirikiana na jamii na kuchangia baadhi ya shughuli za maendeleo ya jamii na kuwatetea baadhi ya wagonjwa kupewa huduma wanayostahili kuipata. Kupewa huduma wanayostahili kuipata. Lakini pia haukubaki nyuma na ile kauli inayosema ukupigao ndio ukufunzao. Ulijaribu pia kuwaasa na kuwashauri watu kupima afya zao kabla ya kuanza mahusiano na kuingia kwenye ndoa, kwani itapunguza sana kupatikana kwa wagonjwa wengi wenye magonjwa ya kuambukizwa. Hapo niliamini akupendaye atakutetea na kukujali, kwani ulionyesha kujali afya za watu na uongoza na maisha yao kiujumla. Wewe ni kiongozi uliyejaa huruma, utu na mwenye kujali, si mwepesi wa hasira. Hakika wewe ni mpenda watu. Utabaki kuwa mwanga wa wilaya yetu na bado tunakuhitaji ukaendelee kuwa mkombozi wetu na mtetezi wetu. Hatutaacha kukuombea mema ili uendelee kutufungulia milango ya mafanikio. Mwandishi nafika tamati. Kalamu yangu naipumzisha kwa muda ili nikipata kingine niwajuze umma. Sina nia mbaya kukufanya ukose huondo, ila nahitaji uyatafakari niliyoyaandika. Na asante kwa kunisikiliza. Nishini mimi Faraja wa Mama Doni. Unaweza kunipigia simu namba 07 42 47 46 95 au 06 76 47 46 95. Kwenye email natumia wamamadoni@gmail.com. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kusoma makala zangu na asante kuwa nami.